Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Na hii lawama nitoe kwenye familia ya huyu marehemu Abdullah Hamisi. Hapa tuko kimbizini, na pamoja tuko kimbizini, kuna taratibu zake, kambi na taratibu zake. Kwenye kijiji kuna uongozi ambao uko pale kwa ajili ya kuongoza watu. Kuna mwenyekiti na kuna madeklasta wako pale, yaani mtu anaanza kuongozwa na deklasta wake, lakini hizo ngazi bado hazijaheshimiwa kabisa. Kwa nini niseme hili? Mtu anatolewa ndani anapelekwa hospitalini bila hata deklasta kujua. Mnastukiza tu kuna taarifa ya msiba, mnaanza kujiuliza lini huyo amelazwa? Kama msiba ambao tunao, mimi jana naisha kuwa kazini saa 2 ndio simu tunasikia fulani amefariki. Amefariki yeye amefanya nini? Nenda kwanza ukahakikishe, ndio deklasta sasa anapiga simu kumuuliza yeye, hiyo taarifa wewe unayo, umefahamu kwamba amelazwa? Sijui. Nataka niseme na jamii yote ya wakimbizi wako ndani ya kambi, sio Katwa tu, kwamba hilo sio vizuri. Tupeane taarifa zote zile za raha na zile za nini, za shida. Lakini kama tutasubiri tu tupeane taarifa za shida, basi kwa wakati ambao sio kaa vizuri. Yaani taarifa hii ilishtuka sana. Tumestuka kwa sababu ya kusikia mtu amefariki, hatujui kama amelazwa. Na hilo niliongea kwanza kwa familia hii, isiendelee tena, iwe mwanzo tena mwisho. Hata kama mtu anaenda hospitalini, kwanza mtu wa kwanza mwambie deklasta wako fulani ni mgonjwa na tumeona tumwelekeze wapi hospitalini. Hiyo itakaa vizuri. Maana deklasta akijua taarifa, kiongozi wa kijiji na yeye amefanya nini? Amejua taarifa. Jamani, ndio maana nimesema kwamba nimeanza na lawama. Nimeanza na lawama. Inawezekana na wewe kama unakaa kaa endo unafanyaga hivyo, achana na hiyo tabia. Tupeane taarifa zote zile, taarifa zote zile. Hiyo ni moja ambayo nitaka nianze nayo. Cha pili niseme kuhusu marehemu. Marehemu huyu Abdullah Hamisi, mimi kwangu niseme kwanza alikuwa kiongozi wangu. Maana nimekaa naye Lugufu A14, yeye ndio debloke wangu. Mimi na yeye tumetoka pale tumekuja gari moja. Maana mimi nilikuwa ploti ya kwanza, yeye alikuwa katikati kule. Tumeishi naye vizuri tu. Watu wanasema kwamba mtu akifa ndio watu wanaanza kumpamba. Hapana. Alikuwa ni mtu mzuri, mtu mtulivu sana. Na tariki 5 za mwezi wa 9 2009 tumeingia naye hapa Nyarugusu. Nimesema gari hii moja tukapewa kuja kukaa hapa K3. Tumekaa naye tangu za tariki 5 mwezi wa 9 na hadi leo 2026. Jana hiyo tukapata kwamba taarifa mzee ameondoka. Na sisi tunatoa tu mkono wa pole kwa
Sayyidatina amali. Shahadu la ilaha illa Allah mab'uthu rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin kafata linnasi bashira wa nadhira wa daiya ila Allahi wa sirajan munira wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama wa ala ahlihi wa ashabihi an-nujumu rishad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina al-Mustafa.
Al-Mustafa Sayyid al-Arab wal-Ajmi wal-Abyad wal-Aswa. Laysa al-ajmi wal-abyad illa bitaqwa Allah ta'ala. Ama ba'd, usikum wa iyaya awalan bitaqwa Allah li ta'atihi. Ikhwani, yauma nianzilize kabisa kumshukuru Mungu, Mungu ambaye amepwekeka, Mungu ambaye hana mshirika wote, Mungu ambaye ndiye muumbaji, Mungu ambaye ndiye ana kadari. Kadari yake yasema leo mvua inyeshe, ishapangika. Ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala kadari hii hakuna anayeweza kuipinga, hata uwe mtu wa namna gani, hata uwe na sifa za namna gani, hata uwe nujumi, kwa sababu kuna watu wana sifa nyingi nyingi. Kuna watu wanasema wana elimu za nyota, wengine wanasema wao ni wafumu, wengine wanasema wao ni wachawi, wengine wanasema, kila mmoja ana sifa zake. Lakini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko kwenye lauhu mahfudh, wewe fanya ujuavyo, Mungu kaisha panga. Sallu ala nabii. Leo mvua itanyesha, kaa kwenye mkeka na dua zako ujuavyo. Leo mvua itafanya nini? Itanyesha tu. Miaka hata miaka mingapi ataugua. Mwingine ni siku moja tu. Huu ndio mpango wa nani? Wa Mungu, hauna makosa. Aisha ratibu hivyo, Aisha panga hivyo, na kwa kuwa kaisha panga hivyo, sisi kwetu ni utekele. Huyu atakaye kataa mimi kwa sababu umekuja wewe malaikatul mauti sifi ni nani? Ni nani? Lakini hata huyu anaweza akaja hali ya kuwa kama ilivyokuja Kaini na Habeli kule, ye mwenzake akamwambia nitakuua. Mimi sina shida, kama utaniua utachukua madhambi yangu. Kwani hapo palikuwa shida? Kachukua nani na akamuua. Lakini hata kama amemuua, ule ndiye mpango wa nani? Ndio mpango wa Mungu, ule ulikuwa umekadiriwa. Na huu nao ni mpango vile vile Mungu kakadiria. Siku tatu Hamisi, siku tatu Adula atachukua kwenye mgongo wa ardhi na atafanya nini? Na atakufa. Sisi hatuna sababu ya kupinga hilo. Sallu ala nabii. Na sisi kama ummati Muhammad, inapotokea tuseme inna lillahi, ndio kauli yetu hiyo. Hiyo ni mafundisho tuliyoagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nije kwenye kumalizia kanuni za Kiislamu. Hapa tumesikia kanuni na Wafulero. Nije sasa kwenye kanuni nayo ya Kiislamu. Uislamu nao na kanuni zake, kwa sababu kuna siku moja nilisikia kwenye nchi ya Tanzania hii, nchi ya Tanzania ilisema hivi: wenyeji wa nchi hii, wakaaji wa nchi hii ya Tanzania hawana nini? Hawana dini. Lakini kila mmoja anaokaa katika nchi ya Tanzania ana nini? Ana dini yake.
Ana madhehebu yake ndani ya nchi hii. Ina maana sheria ya nchi hii inaheshimu taratibu za nini? Za dini. Na zile taratibu za dini zinahitajika pia zifanye nini? Ziheshimiwe. Salu ala nabii, salu ala nabii. Pia mila ambazo tunazo, siwezi kuingilia sana huko, lakini nisema hivi, kuna aya moja iko kwenye sura ya pili mstari wake wa 120. Tu Muislamu ndo anahitajika tu afanye nini? Abebe maiti. Sasa hapo M3 hapa tulikuja tukaeleza hivi hivi, sisi kufika wale wanaojiona ni wafalme wale, kwa sababu hapa mna wafalme hapa, lakini kifo hakina mfalme. Sala ala nabi. Wala hakijue kwamba mimi Hamisi leo nasimama hapa kwamba mimi ni shehe. Akijui shehe, kama ingejua shehe Yesu angekufa kama tunavyosema. Si watu wanasema Yesu alikufa? Hawapo wanaosema hivyo. Asingekufa kwa imani hakufa. Tusingesema leo Muhammad alifanya nini? Si tungesema hivyo? Lakini alifanya nini? Yeye ni mbora. Lakini sasa watu waliokuwa wamemzunguka waliandamana kumpeleka, hakujipeleka mwenyewe kwa sababu ameshakuwa mpewa ni masikini kuzidi wa masikini. Wa masikini wengine bado wanasema, wengine bado wanatembea, wengine bado wanafanya amali hii na hii na hii. Sio hapo hapo masikini wako wengi ambao kambini tunao masikini wa kila nyanja, si ndio hivyo? Sasa huyu alikuwa ananawa, hatunawa. Alikuwa anakula, hatukula. Alikuwa anakunywa, hatukunywa. Alikuwa anatikisika, hatutikisika. Sasa mnaona abaki peke yake humo, yawezekana kweli? Jibu haiwezekani. Ndio maana sisi wote waliokuwa hapa tunaandamana. Sallallahu ala nabi, tunaandamana. Sio wewe na utawala wako unajiona mimi sijui ni nani, sijui ni nani. Jamani, tushirikiane, hamna vya nani hapa. Hata rais anabeba maiti, hata rais anabeba maiti kwa sababu na yeye anajua siku moja atafanya nini? Atabebwa na yeye, na yeye atabebwa, atabebwa. Marais wangapi washabebwa? Wanahesabu? Si wako wengi tu. Tuandamane, tuandamane. Waliotuonesha hivyo ni M3 hiyo hapo. Swala la nabi. M3 na K3 ni pua na mdo. Labda tunahisi ndo wameandamana andamana kwenye vijiji vyao, labda na hichi kijiji ni hivyo hivyo. Sasa tunaanza kukumbusha kabla hatujapeleka waiti. Tukimaliza tuandamane wote kwa ujumla. Ikiwa utajiona wewe ni rais, wewe ni mfalme, wewe labda kwa kanuni ya mila zenu na desturi, labda kwa sababu uko baba mtu, labda kwa sababu uko mjomba mtu, labda kwa sababu hauwezi kubeba, baki hapa. Sala ala nabi. Wewe ukijiona uko rais, wewe ukiona uko baba mtu, wewe ukiona uko mjomba mtu, kwa sababu ni mfalme, huwezi kubeba, baki hapa. Sijui naeleweka? Baki hapa. Tutakuja ukuta hapa. Sala ala nabi. Sala ala nabi.
Sinaona maji hapa
Vijana twendeni, tumeambiwa tushuke kama M23. Twende jameni, twendeni, tusimame upande wa K3.
Tunaenda nje.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا سلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. سلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Wewe unakaa upande wa kule kwa sababu ya maji.
Ya.
Ya huko unatoka upande wa huko.
Kule mkono sasa utanisumbua niko Teresa.
سلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. سلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. سلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Utahangaika sana kwa kushuti huko. Yaani nilikuwa na speed mbaya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Shekhe ingia. Shekhe Nuh. Ingia. Subiri Shekhe Nuh aje. Miti iko. Miti ile kule. Imeenea. Toeni kabisa vyote viko mfukoni visibaki humo ndani kabisa. Mwingine. Mwingine mmoja. Jamani, msitutizame tizame, sisi wamoja hatuna mikono. Mwingine mmoja. Eh?
Vijana ingine vijana. Kuzika alafu wengine akimaliza
Haya.
Shuka sasa.
Muambatanishe na hiyo
Taratibu taratibu taratibu. Fungua lile ndani.
Zukurullah.
Wala wamesha.
Zukurullah. Ndio mwanae mmoja atoka aingie.
Huyo toka.
Huyo toka.
Toa hizo kamba hizo. Kamba zimebaki. Nyingine ile kule.
Leta koleo. Leta koleo. Leta koleo.
Kama upanga.
Bwana, hii majani naweza kutengeneza ni majani pale. Sogeza ngambo yako kidogo. Hapo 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 kuko wazi hapo. Hapo kuko wazi, chukua majani hii. Ukokota hapo. Haya.
Sasa kokota ule udongo wa kule sasa.
Allahumma salli ala Muhammad
ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Sallim
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Sallim
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Sallim
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala
Muhammad ya Rabbi salli
alayhi wa sallim.
Unaona? Ungeenda kule.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Hivyo.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Shughuli pamoja inaendelea.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.